Hayo ndio malipo.
Amen.
Kwanza naondoa aibu. Unakuwa jasiri.
Amen.
Unaweza hata yale mambo ambayo yalikuwa yanakushinda.
Amen. Amen.
Unaweza, hiyo ni faida mojawapo.
Amen.
Alafu hiyo ni ya duniani kwamba utaweza hata yale mambo ambayo huwezi.
Amina.
Utalindwa kila mahali. Mtu anaweza akasema, mimi nipo mpaka saa hizi, mbona Bwana analinda?
Amen.
Ni kweli, lakini anakulinda ni kwa neema. Neema ina kikomo chake ndugu yangu.
Amina.
Neema ina kikomo chake.
Amen.
Bwana Yesu anasema ukimkubali yeye atakulinda.
Amen.
Kwa hiyo jitafakari wewe mwenyewe, sijamkubali Bwana lakini ananilinda.
Amen.
Kuna nini kinachoendelea hapa? Ni nini anataka? Anakulinda hata kama hujamkubali, anajua ipo siku utamkubali.
Amen.
Anajua ipo siku utamkubali.
Ipo siku utamkubali.
Anajua ipo siku utamkubali. Pengine siku hiyo ndio leo.
Amen.
Pengine hiyo siku ndio leo ambayo Bwana Yesu alikuwa anaisubiri.
Ni wakati huu.
Anajua kijana wangu siku ya leo atanifuata mimi, ataona thamani ya kazi yangu ya msalabani.
Amen. Amen. Wakati huu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupe neema ya kuyasikia maneno haya na yakae moyoni mwako.
Amina.
Yakae moyoni mwako na yaimbe.
Amen. Yakae moyoni mwako sasa.
Yakae moyoni mwako na yaimbe.
Na yapige kelele ndani ya moyo wako.
Uijue thamani ya kazi ya msalabani. Bwana Yesu alikufia pale msalabani.
Amen. Alikufa kwa ajili yako.
Alikufa kwa aibu sana. Ni mateso makali mno ambayo mwanadamu yote hawezi.
Amen. Mateso makali.
Hata ingelikuwa ni baba amfanyie hivyo mtoto asingeweza, nakwambia angekimbia.
Amen. Asingeweza.
Nakwambia angekimbia. Kuna wengine ni mashahidi hapa. Alikuwa amepata shida fulani ambayo wazazi wake anatazama, hapana.
Amen. Amen. Eh.
Wanakata tamaa. Sasa huyo mwanaume Yesu alikuwa na moyo gani?
Wanaukatia tamaa.
Huyo mwanaume Yesu alikuwa na moyo gani wa kukupenda wewe kiasi kile? Lazima na wewe utafakari katika moyo wako.
Amen.
Tafakari na ujue. Tafakari na ujue ule upendo wa Bwana Yesu aliyouonesha pale msalabani.
Tafakari sasa. Amen.
Basi mkubali Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mkubali Bwana Yesu.
Kubali Bwana awe Mwokozi wa maisha yako.
Mkubali Bwana Yesu. Awe abadilishe maisha yako.
Amen.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Awe Bwana na Mwokozi wako.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Unajua ni tofauti sana. Hata mimi mwanzo nilikuwa namtumikia Bwana ambaye hata hakutaabika na mimi.
Amina. Amen.
Hakutaabika na mimi na nilikuwa mjanja kweli kweli.
Amina.
Nilikuwa mjanja haswa.
Amen.
Nikifika kwenye kazi fulani lazima niifanikishe kwa ustadi kabisa. Hakuna kitu nitashinda wala sifanye vibaya.
Amina.
Lakini baadaye nilipotambua huyo jamaa kunitabikia hata siku moja, na hiyo njia nayoiandaa nayoifanya hiyo naitumikia, ni njia naiendea jehanamu.
Amina. Hakukutabikia. Amen.
Nikasema kumbe wewe haujanijua, na mimi ninabadilika vile vile.
Haleluya. Amen.
Kama Bwana Yesu alivyonifia pale msalabani, alikata kila kamba.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo zilikuwa zimejishikiza tu, ila pale nafumbua macho yangu kwa neema ya Mungu sasa, si kwa akili zangu, kwa neema ilivyonipitia ile neema kama wewe ninavyokupitia leo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Nikasema siwezi tena kumtumikia shetani huyu. Kumbe hii njia nayoenda, hii njia nayopita hii, ni njia naenda jehanamu.
Amina. Amen. Unaenda jehanamu.
Siwezi tena. Nikasema hapa ndio mwisho.
Amina.
Nikasema hapa ndio mwisho.
Ninanyosha mkono. Ninanyosha mkono.
Nikasema hapa sio mwisho.
Amen.
Ninasonga mbele na Bwana Yesu.
Amina.
Nikamtafuta huyo Yesu. Huyo ndiye aliyenibadilisha.
Amen.
Huyo ndiye aliyenibadilisha.
Amen. Aliyekubadilisha.
Hey, nasema hivi.
Amen.
Hivi nilivyo ni Bwana Yesu.
Amen. Ni Bwana.
Ni Bwana Yesu.
Ni Bwana.
Hata nikapita ukanitemea mate nitakutazama. Ni kwa sababu ni Bwana Yesu.
Amen. Ni Bwana Yesu.
Lakini angekuwa ni yule jamaa ambaye hakunitabikia, nasema mwanadamu mimi sishindwi.
Amen.
Wewe ni nani?
Amen.
Hata ni mwanaume njoo sogea tuone hapa. Sasa Mungu alituumba tuko sawa.
Amen.
Unaona hiyo akili anakupa kiburi, alafu hiyo kiburi haina kazi.
Amen.
Alafu mwisho unapigwa, unatolewa meno, unafanyaje tena? Naambia sogea basi tupimane hapa. Umenitemea mate mimi. Hapo tazama.
Amen.
I say hapa. Yaani nakwambia kitaeleweka, lakini huyu Mungu wa Israeli.
Amen.
Lakini huyu Mungu wa mbinguni nampenda sana.
Haleluya.
Amenibadilisha sana.
Sana.
Napuuzia tu mambo ambayo inabidi liwe jambo kubwa na kupelekea unaitengeneza hiyo njia unaiendea jehanamu. Unaenda tena kwa spidi kali kwa kujiamini.
Amen. Kwa spidi kali.
Alafu mwisho wake ni nini? Ni vile unaungua unarukaruka. Hiyo ni kitu gani?
Amen.
Nikasema hiyo siwezi. Mungu akupe neema.
Amina.
Akupe neema.
Amen.
Uisikie neno hili na ifanye mabadiliko katika maisha yako.
Amen. Haleluya.
Nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ufanye nini ili uweze kushinda? Kwa hiyo akili aliyokupa Bwana Yesu ni ile akili ya kufanya mambo kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini shetani ametubadilisha ule ujanja ujanja ambao ulitakiwa tufanye ili tushinde dhambi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tunaufanya kushinda mambo ya Ibilisi.
Amen. Amen. Amen.
Tumekuwa wezi, tunatumia Lakini lazima tuibe.
Amina. Amen. Amen.
Tutakamatwa, tutajipanga tena ni namna gani pale nilikosea wapi mpaka wakanikamata. Unafanya njia zingine ili mradi tu usikamatwe. Swala ni nini?
Amina.
Unafanya jitihada. Hivyo hivyo unavyofanya jitihada huko, hiyo jitihada ihamishie huko ambako sasa kuna malipo, ambako kuna malipo.
Amen. Amen. Ihamishia kwa Bwana Yesu. Amina. Amen.
Tunaenda kwenye malipo, tunaenda kwenye malipo.
Amen. Tunakwenda kwenye malipo.
Hapa mmesikia wimbo anasema jehanamu ni mbaya.
Jehanamu ni moto.
Kitu yani ile njia inakupeleka jehanamu. Pita kwenye uzinzi tu unaiendea jehanamu. Unaiendea ndivyo unavyoiendea, unaiba, unaiendea jehanamu. Unaiendea hivyo. Wanakwambia kuna paradiso. Hiyo paradiso nafikiri kuna rami kama hivi.
Amen.
Hapana, ni vile unaacha mambo ya dhambi. Ni vile unaacha mambo ya dhambi ndio unapopita katika hiyo njia inayoenda paradiso.
Amen.
Ni hiyo njia unayopita.
Amina.
Ni hiyo njia unayopita. Watu wanasema hao wanasema nini hao?
Hao wanasema tu.
Wenyewe wanaenda mbinguni. Tupo duniani wote tunapambana. Nimekwambia kila namna, yani kila namna unavyotaka kufanya, unapambana.
Amen.
Yani mkikutana wezi watatu, kila mtu ana tekniki zake za kuiba, anakwambia hapa.
Amina.
Sasa mkikutana mnapeana maujanja ili usikamatwe, fanya hivi, fanya hivi. Na ndivyo hivyo na sisi tukikutana hapa watatu, jamani, kitu mimi hapa naleta shida.
Amen. Amen.
Napata shida kwenye hili jambo, nifanyeje niweze kushinda?
Amen. Amen.
Nafanyeje niweze kushinda? Sio kwamba shetani hayupo.
Nafanyaje?
Shetani yupo na anatafuta sana watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Lakini kwa msaada wake, kwa msaada wake tunashinda.
Lakini kwa msaada wake, kwa msaada wake tunashinda.
Tunashinda kwa msaada wake, si kwa akili yangu ati naweza sema acha kitu, au naweza kusema hapa ninashinda mwenyewe kwa akili yangu hii hii ya duniani hapa.
Hapana.
Kwanza ukinitazama unasema jamani, jamani, Unaweza fikiria mambo mengi, unaweza sema hata kitu fulani wewe huwezi, lakini ninasema haya yote ninayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Ananitia nguvu ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Bwana Yesu. Wala si mwingine.
Wala si mwingine bali ni Yesu Kristo.
Sio mwingine. Naweza nikawekea mfano fulani hapa. Nawekea mfano.
Amen.
Kuna hawa wachawi.
Amen.
Wachawi, ukikutana na wachawi unakutana na kachawi katoto, kijana hata mzee. Kwa akili zako, yani kwa akili yangu hata mimi naweza nikasema ambaye ana maujanja mengi au mchawi zaidi ni huyu mzee.
Amen. Amen.
Unaona, kwa sababu naangalia umri wake. Kumbe hata mtoto, mtoto lakini mkubwa anaweza kukudondosha hata wewe mzee.
Amina. Kumbe hata mtoto.
Mzee anavuja jasho, anapambana na kijana, anapambana na mtoto.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nguvu amezidiwa.
Amen. Amen.
Usimtazame mtu kwa macho ya mwili. Ukamwangalia wewe dada huwezi.
Amen. Amen.
Nasema hivi kweli, kwa akili yangu siwezi kwa sababu ni mwanadamu, lakini ninayaweza katika yeye nitiaye nguvu.
Amen. Amen. Lakini naweza katika yeye tutiaye nguvu.
Ninasema hivi, Bwana Yesu anasema fungua moyo wako nami niingie.
Fungua moyo wako nami niingie.
Kwa hiyo ukifungua moyo wako, Bwana Yesu akiingia ndani ya moyo wako.
Fungua moyo wako.